Kwa majina anaitwa Amani Sailoja, ni meneja mauzo mkoa wa Tanga. Leo tuko wilaya yetu ya Mkinga, kijiji cha Horohoro, ambapo mshindi wetu wa Magift ya Kugift wa shilingi milioni 10 tumempata katika kijiji cha Kambini. Shukuru sana kwa wananchi wetu wa kijiji cha Horohoro walijitokeza kwa wingi kushuhudia tukimkabidhi mfano wa hundi mshindi wetu wa milioni 10, ambaye ni mtu anayemfahamu kutoka kijiji hichi hichi, ambayo imeweza kuondoa ile taswira ya zamani kwamba washindi tunawatafuta wenyewe, lakini safari hii wameona bahati nasibu mshindi kwenye draw yetu ya 8 ametokea katika kijiji chao, ni mwenzao, wanamfahamu wa kila siku, hivyo kujua kabisa kwamba tunavyosema sisi kama Yas, tunavyosema magifti ya kugifti tunamaanisha, na kila mteja wetu ana nafasi ya kushinda katika zawadi mbalimbali. Anaweza kujishindia simu yake, simu janja, akawa kati ya washindi wa kila siku wa milioni 1, akawa washindi kati ya washindi wa wiki wa milioni 5, na sasa kwa zawadi kubwa ya milioni 10, milioni 50 na gari mpya ya 0 kilomita. Kwa hiyo nawahimiza na kuwasihi wateja wetu wa Yas popote walipo ndani ya Tanga na nje ya Tanga waendelee kutumia huduma zetu za Mixx by Yas, kununua vifurushi, kulipa bili zao, kununua bidhaa mbalimbali, kutuma kwa ndugu jamaa na marafiki, nao waweze kuingia katika draw za zawadi mbalimbali zinazozidi kufanyika kila siku, kila wiki, kila mwezi, na wakawa kati ya washindi kama Bwana Athumani alijishindia.
Kwa majina naitwa Athumani Mrisho Athumani. Naishi kitongoji cha Kambini, kijiji cha Mandakini, kata ya Mayomboni, wilaya hii ya Mkinga. Laini yangu unayotumia ni Yas. Shughuli yangu mimi ni bodaboda, najishughulisha shughuli za bodaboda. Nilipigiwa simu kupitia namba 100 wiki iliyopita, nikaelezwa kama mimi ni mshindi, nimeshinda milioni 10. Kwa kweli nilifurahi, ila kwa hakika sisi jamii nyingi ambazo zimetawala zimezungukwa na propaganda kwamba huwa mtu anaposhinda inakuwa si kweli, huwa ni propaganda tu za mitandao, huwa wanaoshinda ni watu wao wao wenyewe wanawachukua na kuwapaisha kama wao ni washindi. Lakini leo hii mimi nimeamini kwa sababu sina mtu yote anayenijua katika mtandao isipokuwa tu kwa kupitia ushindi ambao nimeshinda kwa kupitia miamala yangu ya kununua vifurushi, nikaambiwa umeshinda. Kwa hiyo ni mshindi wa milioni 10 na nishakabidhiwa milioni 10 zangu. Kwa kweli nimefurahi na Mungu akijali nitaitumia vizuri milioni 10 yangu. Hela hii niliyopata nitakwenda kuifanyia biashara kwa ajili ya kuendeleza maisha yangu ya baadaye, ili isije ikanikuta kwamba nilishinda lakini ile pesa nimeichezea. Sintoichezea, isipokuwa nitafanya biashara ili nijikwamue na maisha yangu, kwa sababu maisha yangu mimi ni duni sana. Kwa kupata milioni 10 kwangu mimi nimefurahi na nimeona ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo nitaiendeleza vizuri, nitafanya biashara ili iweze kunilea katika maisha yangu.
Mimi kwa majina matatu naitwa Margaret Melikioni Semshi. Kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi kubwa sana kuona kwamba mwanangu Athumani Athumani kuwa mshindi wa milioni 10. Mungu amempa nafasi ya upendeleo. Nashukuru kwa yote ambayo yamepita. Nashukuru hata kwa wakati huu ambao tumeufikia mpaka leo kufikia anapata milioni 10. Najua ni neema ya Mungu. Bila Mungu. Na washauri vijana, kina baba, kina mama wajiunge na mtandao wa Yas. Yas ni wakati wetu.